This gentleman from Tanzania recently married the daughter of our president. And a few things caught my attention during the event. The courage with which this gentleman was greeting the president and the audacity with which this gentleman was grabbing the daughter of the president in the presence of the president. The gentleman was carrying out himself like he's used to such circumstances. I also noticed that the daughter of the president was very secure around him. It was evident that she was very sure about her choice. And so I concluded that this gentleman must be from another royal family in Tanzania. And I started doing research about him. And what I found out about him is the complete opposite. Isaiah's parents separated when he was still very young, and he kept on moving from one foster family to the other. By the time his mates were going to school, he was grazing cattle for other people. At some point, he even lived with the street children. He went to school and later on went back to the street to teach the street children English and basic mathematics. Then he pleaded with the local radio station to start a program that would allow the street children to tell their stories and their struggles in the street. And that is what caught the attention of the UNICEF. So the UNICEF made him the ambassador. After a while, he got the opportunity to attend the G8 Youth Conference, and that transformed his mindset. He met young people from all over the world who had gotten the sponsorship to attend that program. And he wondered, how come our people can't get access to such opportunities for scholarship and sponsorship for such conferences? Then he went back to his country and started researching on scholarship and conference opportunities here and there, and was sharing with people on WhatsApp groups. It was that question that led him to start the Soma App technology that has enabled thousands of African youths to find scholarship opportunities in various parts of the world. That is how he rose and became famous because of his service to the community. Isaiah was not known for what he acquired for himself. He was known because of what he made others acquire. You know what? Your destiny is linked to what you have suffered. If you can help people overcome what you suffered, believe me, life will smile at you. How I wish we have many
Lakini mimi nimezaliwa kwetu familia ambayo of course ni sikubahatika sana kuishi na wazazi wangu sababu walitengana, kwa sijawahi kuishi nao.
Okay.
Kwa nimeishi na baba wa kambo, nimeishi na mama wa kambo, na wazazi wangu wako hivyo wametengana, familia ziko tofauti.
Okay.
Lakini pia mimi ni niseme tu kwamba japokuwa nimetokea Mwanza, katika maisha yangu yote ya kukua, yani nimekuwa nina hustle, yani since day one, yani ni pambano ya kuishi, kusoma pia.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Okay. So miongoni mwa hivyo hapo hapo, miongoni mwa vitu ambavyo ilikuwa inazungumziwa ambavyo uliongea katika hiyo interview ni kwamba ulikuwa ukichunga pia ng'ombe, mbuzi, nini.
Yeah, so nilipokuwa naishi yangu kwa bibi yangu, mimi bibi yangu alikuwa analima sana mpunga.
Yeah.
So inaitwa Sawenge Magu, kwa watu wanafahamu kule karibia na Simiyu.
Okay. Okay.
Mtu wa Simiyu yule. So kwa na bibi yangu alikuwa anaishi na, unajua Usukumani tunaishi familia ya watu wengi sana, ndugu ni wengi.
Okay.
Kwa hiyo lazima ufanye kazi ili muweze kula, lazima tulishe, lazima tufanye kazi. Kwa hiyo alikuwa na ng'ombe wengi sana, na alikuwa na mashamba mengi sana. Kwa mimi kwa kila siku asubuhi nilikuwa mdogo, kabla sijaanza shule, nilikuwa darasa 3 nakumbuka.
Mm.
Naenda kuchunga ndama zile, peleka malishoni, alafu narudi jioni kwa ajili ya kuja kukamua maziwa, nazirudisha kwa mazao waweze kunyonya.
Okay.
Mpaka nafika kwenda darasa la 5 nikawa nachunga ng'ombe kabisa. Kwa hiyo kipindi nilikuwa naacha kwenda shule, maana shule tena ilikuwa muhimu kwa sababu mimi lazima kuchunga ng'ombe. Kwa hiyo naacha kwenda shule, peleka ng'ombe 200, ng'ombe 2000, kwa ng'ombe kama 5000, ng'ombe 2000, 3000 kwa wajukuu yani na fimbo zile, peleka ng'ombe malishoni.
Ai. Okay.
Nilikuwa napenda kuchunga ng'ombe. Tulikuwa na ng'ombe na mbuzi.
Eh.
Mbuzi kichwa yani ni ugonjwa mwingine. Kwenda kuchunga mbuzi, kwenda kupeleka mbuzi malishoni, cha mvua kama hiki, malando ni viazi vitamu vile, majani ya vitamu yamechanua.
Ah, mbuzi mieusho sana. Eh. Eh, majani ya viazi. Eh, yeah.
Kwa mbuzi wakiona yale majani wanakimbia, yani hawashikiki.
Eh.
Kila siku jioni kesi nyumbani kuja kesi. Bwana, hawa watoto wako wamelisha majani yangu ya viazi vyangu.
We usemi wa kulisha yani yeah.
Kulisha yani ni mbuzi wao wamekula majani yangu ya viazi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni fimbo za kufa mtu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa sipendi sana kuchunga mbuzi.
Okay.
Napenda ng'ombe.
Au kwenda kwenye mpunga, unakaa asubuhi saa 11 unaenda shambani, unaemea ndege kwenye mpunga.
Mm. Okay. Mm.
Kulikuwa na fimbo fulani hivi ndefu unazichonga, afu unachukua udongo na finja ule kule mbele. Kwa hiyo ukija ndege ukipiga unakimbia wenyewe.
Okay.
So I love haya maisha, kwa maisha mazuri, yani yamenifunza vitu vingi, kuhustle,
Yeah. Okay.
yani hivyo yeah.
Okay. Sasa lakini pia umesema ulilelewa na zaidi baba wa kambo, mama wa kambo, na unajua kwa familia zetu za Kitanzania mtoto wa kambo anakuwa hapati love kama ambavyo mtoto wa kawaida.
Yeah.
Wewe ilikuwaje?
Obvious, ni kawaida. Ndio hivyo, ndio asili yetu.
Eh.
Na mara mwisho niliposema kwenye Forbes, yani ilileta shida kidogo, watu hawakupenda kwa sababu unajua ukishaanza kukua kila mtu sasa anataka mabaya.
Ah, okay. Yeah.
Future kimi wanasema mimi siongelee maisha yangu kumsemea mtu ubaya kama kanitendea ubaya.
Okay.
Ni story ya maisha yangu ambayo najua watu wengine pia wako sasa hivi wanapitia hapo.
Mm-mm. Yes.
Kwa hiyo nikisema lengo langu ni kuwafanya vijana wajitambue na wajue kwamba uko sehemu kama mimi nilikuwepo zamani, endelea kujituma, jikaze, usikate tamaa, usichukie, ni sehemu ya mapito ya maisha.
Okay. Yeah.
Kweli nimeshika wa kambo, kuna kipindi kama hivyo kawaida upendo haukuwepo kwa sababu mtoto wa kambo.
Yeah.
Of course namuelewa, niliwahi kuongea naye akaniambia kwa nini hakuwahi kunipenda au aliwahi kufanya baba wa kambo au kwa nini aliwahi kunifanyia alivyonifanyia, ni swali nyingine ya maisha.
Nani sasa? Okay.
Lakini
Yeah.
mimi kwenye maisha yangu nilimishwa mama kambo pia na babangu mzazi ambaye alinifukuza nyumbani kwa sababu akifanya mimi nitakuja kuwa mlisi wa mali zao. Kwa hiyo akampambo mzee, bwana ndio mtoe.
Ah.
Siku moja nimeenda shule, natoka shule mzee wangu kachukua nguo zangu akazamishia sehemu nyingine, amia kwa bibi yako.
Okay. Oh.
Kwa sababu mama wako kambo hataki ukae hapa. So ni kama kwa hiyo ni changamoto ambazo nakutana nazo.
Mm. Okay.
Na najua na watu wazuri leo na lakini nimepitia hayo maisha pia kama watu wengine ambao wanapitia leo. Na
Yeah.
hii struggle ilipekea mimi nadhani mimi na babangu mzazi hatuko in good terms. Tuna miaka mingi hatujakuwa na mahusiano kwa sababu alinipush katika maisha yake.
Mpaka sasa hivi babako mzazi? Okay, yeah.
Kwa hiyo mimi nikaamua kuheshimu chaguo lake, nikaamua kuhustle mtaani kama mimi sana nimehustle na mama yangu, alikuwa ni nguzo yangu kubwa sana kunisaidia.
Yeah. Yeah. Yes.
Ilifika sehemu wakati naanza kwenda mwishoni mwa high school, wangu wa kambo ndo sasa na yeye akaona huyu kijana kumbe ana mwanga, anataka elimu, mbona tunamfanyia tu mambo sivyo.
Jembe hili, jembe hili. Unajua zile. Eh.
Akaanza kurudi sasa ile kurudi kidogo, anaanza kukuelewa na kukusaidia kidogo, unajua hapa na pale, lakini damage is always done.
Okay. Mm.
Lakini maisha ambayo tunapitia.
Yeah. Okay. Okay. Haya, sasa tuongee mambo makubwa ambayo umeyafanya so far.
Yeah.
Ambayo of course ndio maana tumewaleta hapa.
Yeah.
Tuanze na Isaya Soma Apps ambayo of course ndio ilianzisha safari yako bila shaka.
Now. Yeah.
Pengine huko nyuma ulianzia sehemu na nini.
Yeah.
Soma Apps ni nini kwa mtu ambaye anaisikia kwa mara ya kwanza leo?
Soma Apps Technologies ni kampuni ya teknolojia kubwa sana Afrika.
Okay.
Napenda kusema this is the next Google from Africa.
Okay.
Na nitasema kabisa kwa hakika kwamba hii ni Google inayofuata kutoka Afrika. Lakini Soma Apps inatokana na maneno machache ambayo tumeunganisha.
Mm.
So many apps.
So many apps.
Tunapata Soma Apps.
Oh.
The vision ya kampuni ilikuja nilikuwa nasoma IFM. Nilikuwa waziri mkuu serikali ya wanafunzi pale IFM. Nikaalikwa kwenda bunge la Ulaya, Ufaransa, kwenda kwenye workshop.
Okay.
Nikapata nafasi kuhudhuria semina moja, alikuwa anafundisha mchumi mmoja wa Marekani. Ni Marekani lakini ni mchumi sasa hivi wa serikali ya China pamoja na serikali ya Ujerumani chini ya mama Chancellor Angela Merkel.
Mm.
Anaitwa Jeremy Rifkin. Akawa anaongelea the third industrial revolution, sharing economy na collaborative commons na power ya digital economy, mobile apps kuweza kutransform jamii na uchumi at a very katika gharama ambayo ni karibu na sifuri kabisa.
Mm. Mm-hmm.
Nasema near zero marginal cost of production. Nikajifunza akaongeza biashara za jinsi app ilivyo transform music industry, book industry. Nikaanza kupata nikaanza kujifunza. Hiyo kwa 2014. Kwa hiyo nikasema okay. By then nilikuwa na idea ya kufanya kilimo mzee baba.
Mm.
Yeah, nikasema no, lakini nataka ni na idea by then nilikuwa na idea ya kuunda scholarship magazine kama hivyo Babu Kubwa, sababu nilikuwa na idea sana ya scholarship, kusaidia wanafunzi kupata scholarship.
Oh, yeah. Yeah.
Kumbe kuna apps pia naweza nikaunda app na nikapata pesa.
Mm.
Lakini mimi na idea kibao, sisi kuwa tuna app moja, Sasa lazima ziwe app nyingi.
Okay.
Sababu kwanza jamii yangu ina changamoto nyingi na naona habe na uwezo wa kusolve nyingi ambazo ziko ndani ya uwezo wangu kusolve. Kwa hiyo sawa, nilivyorudi nikaanza nilivyotoka chuo mwaka wa mwisho nilikuwa miongoni mwa wanafunzi ambao tulifanya vizuri pale IFM. Kwa
Ulikuwa unasoma nini chuo?
Financial Risk Management.
Okay.
Insurance and Financial Risk Management. Na wakati na malizia pale IFM, alikuja makampuni yalikuja pale chuo IFM kutafuta wanafunzi bora ili waajiriwe, wanafunzi ambao wanaweza kuajiriwa haraka wako bado wako chuo mwaka ule miezi ya mwisho ile pale.
Yeah.
Na pamoja pale Dina kama link na wale watu, Dina Fakara link na waende fulani hivyo wakafanya interview, akasema, tunakupenda, uko vizuri sana, safi sana, njoo. Ile muhimu.